Lightness Peter, mama mzazi wa marehemu Lydia Saitoti aliyefariki na wenzake wawili na dereva kwenye ajali ya wanafunzi wa shule sekondari Endasaki wilayani Hanang' mkoani Manyara waliokuwa kwenye basi dogo aina ya coaster, anasimulia maneno ya mwisho aliyozungumza na mwanaye.
Ni kweli tunaweza kusema kwamba madereva wawe makini barabarani ili wasisababishe ajali, lakini kifo ni kifo. Ninachofahamu mimi, kifo ni kifo. Mungu akikupenda popote unaondoka. Lydia mara ya mwisho nimeongea naye ilikuwa ni siku ya Ijumaa, akaniambia nitumie nauli nije nyumbani, na nilipojaribu kumwambia baki shule, akaniambia hapana, natamani nifike nyumbani nije niongee na wewe. Siku sita nilimtumia nauli siku ya Jumapili, ila hiyo hiyo siku nikamwambia, hiyo siku utakapotoka shule kunifuata nyumbani unijulishe. Mnajua alichoniambia? Aliniambia, mama, mimi sitaongea na wewe tena, leo itakuwa mwisho wa mimi kuongea na wewe. Fikiria ni siku ya Ijumaa na bado siku ya yani bado wiki nzima ili aweze kuja nyumbani, na kila Jumamosi lazima anipigie simu kujua uzima, kusema yanaendelea, chochote anachokihitaji. Lakini hiyo siku aliniambia, hiyo siku ya Jumamosi au siku utakaporuhusiwa sitaweza kuongea na wewe tena, leo itakuwa mwisho wa kuongea na wewe. Sijui aliona nini, lakini Mungu anajua. Kwa hiyo hakuna lolote linalopangwa na mwanadamu, fahamuni hilo. Yote yanapangwa na nani?
Mama huyo mzazi akizungumza Septemba mosi na wanafunzi waliofika kumpa pole nyumbani kwake mji mdogo wa Mirerani wilayani Simanjiro, anasema.
Leo ni Lydia amepita kwa ajali, hatujui sisi tunapita kwa njia gani. Watoto wangu nawashukuru wote, nawashukuru na Mungu awabariki. Baba nakushukuru na Mungu akubariki. Watoto wao wa kiume na wa kike mahali hapa. Jamani, nasema wote Mungu awabariki, alafu msilie wala msihuzunike. Nafikiri mpaka sasa hivi Lydia inawezekana ameshafika Mirerani kuingizwa mochwari ya hapa Mirerani, na itakapofika siku ya maziko inawezekana mkapata taarifa, lakini yote na yote mshukuruni Mungu, watoto wangu. Mnanielewa? Hapo mshukuru Mungu, hebu ninatubu kwenye maisha yangu. Yaani hujui kusudi la Mungu, kwa hiyo tubu wewe kama wewe, mwambie Mungu nisamehe. Mwambie Mungu ni rehemu. Sijui napitaje. Unajua tuna Waislamu, kuna Wakristo. Lakini Mungu unayemtaja, anamtaja Mkristo, anamtaja Muislamu. Kwa hiyo wakati unasali, unaomba, mwambie Mungu, tangulia maisha yangu. Nilimpenda Lydia. Kama nilivyowaambia, Lydia anapendwa na wengi. Singekuwa mnampenda msingefika mahali hapa. Anapendwa na wengi, lakini Mungu amempenda zaidi.
Baadhi ya wanafunzi waliosoma na marehemu Lydia wanamuelezea.
Jina naitwa Justin Rame Kaba. Kuhusu marehemu tumesoma naye kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha nne. Marehemu mwenyewe anaitwa Lydia Saitoti. Alikuwa ni mwanafunzi mwerevu, mchapakazi, mwenye kufanya bidii, alijitahidi akafaulu kwenda advance. Kwa bahati mbaya wakati wa kurudi likizo ndo hivyo kimemkuta, yani wakati wanarudi gari lao liliovertakiwa na madereva, dereva wa lori ndio hivyo ikasababishia ajali. Kwa hiyo mimi naomba serikali ichukue hatua kuhusu madereva hao ambao hawajaendelea kielimu, ambao wanasababisha ajali, wanakatisha ndoto za watoto. Na pale kwenye gari watoto wengi wameumia, alafu kingine pale kuna madaktari nini, viongozi wa baadaye wa serikali. Kwa pale tumepoteza watoto muhimu. Kwa hiyo mimi naomba serikali ichukue hatua kuhusu watu kama hao.
Naitwa Jasmine Rahim na huyu marehemu wetu tumesoma naye na ni mwanafunzi mwenzetu ambaye tumemaliza naye kidato cha 4, anaitwa Lydia Saitoti. Kwa ufupi, Lydia alikuwa ni mpole kusema ukweli, alikuwa anapenda kuongea na watu, alikuwa sio mgomvi, kwa hiyo tumeumia sana.
Kwa ajili ya hili tukio lililotokea. Katika sehemu ya madereva tulikuwa tunaomba wapewe adhabu pale ambapo wanawapatisha watu ajali kwa uzembe wao. Alafu kwenye ile ajali wamekatisha wanafunzi wale ndoto nyingi. Wanafunzi waliofariki walikuwa na malengo yao mengi, walikuwa wameenda advance, walikuwa wanategemea kwenda vyuo vikuu, wamekatisha malengo yao. Wengi wao wamekuwa vilema, wengine wamefariki kabisa. In short, wale ambao madereva wawe makini na uendeshaji wao wa magari, pikipiki wawe makini. Serikali ichukue hatua kwa watu ambao wanapatia watu ajali.
Jina naitwa Esther Amani. Lidya alikuwa ni rafiki yangu, alikuwa ni mpole, hapendi shari. Ni hivyo tumempoteza rafiki yetu, tuna huzuni sana. Ni marafiki zetu hapa tumekuja kusapoti msiba wake. Basi serikali inatakiwa itoe adhabu kwa wale madereva wazembe ambao wamekatisha ndoto ya rafiki yetu Lidya. Alikuwa ameenda advance, alikuwa na ndoto zake nyingi sana. Kwa hiyo serikali inatakiwa ichukue hatua kubwa sana kwa hao madereva. Wamekatisha ndoto ya rafiki yetu Lidya Saitoti, kwa hiyo tuna huzuni.
Kwa mujibu wa kamanda wa polisi wa mkoa wa Manyara Ahmed Makarani, chanzo cha ajali hiyo ni dereva wa lori alikuwa mzembe, kwani alishindwa kuwa makini barabarani kwa kulipita gari lingine bila tahadhari na kugongana uso kwa uso na basi dogo lililokuwa limewabeba wanafunzi hao. Ajali hiyo ilitokea alfajiri ya Agosti 31 mwaka 2024 eneo la Gajal wilayani Hanang' likielekea jijini Arusha na kusababisha vifo vya wanafunzi watatu na dereva wa basi dogo na majeruhi 30. Nikiripoti kutoka mji mdogo wa Mirerani wilayani Simanjiro mkoani Manyara, mimi ni Joseph Limo, Mwananchi Digital.